The Trials of Brother Jero, hii ni tamthilia iliyoandikwa na mwandishi mmoja kutoka nchi ya Nigeria ambaye ni Wole Soyinka. The Trials of Brother Jero maana yake ni majaribu ya Kaka Jero. Mpenzi msikilizaji, sasa mwanafunzi unayesoma Literature in English Tanzania, karibu kwenye channel hii ya Teacher Kaligo Dotto Njige ili uweze kupata maarifa kwa ufupi kabisa juu ya play hii ya The Trials of Brother Jero, yaani majaribu ya Kaka Jero. Wole Soyinka ni mfundi, yaani mtaalamu wa uandishi wa play barani Afrika na amejichukulia tuzo nyingi sana juu ya uandishi wa play. Yaani inakumbukwa mwaka 1986 alipewa tuzo ya uandishi bora wa play na waandishi pamoja na wadau wa fasihi barani Afrika pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Leo nimekuletea uchambuzi huu ili ujue tu kwa nini Wole Soyinka aliandika The Trials of Brother Jero. Wole Soyinka aliamua kuandika The Trials of Brother Jero akigusa juu ya watumishi wa Mungu, yaani wachungaji, mapadri wanaotumia dini kwa masilahi yao. Tunafahamu maisha ya leo kuna baadhi ya watu au wachungaji au watumishi wa Mungu wanaanzisha makanisa kwa ajili ya kujipatia kipato, wengine wanaanzisha makanisa kwa ajili ya kujinufaisha wao kama wao. Kwa ndo maana Wole Soyinka amejaribu kuongelea swala la dini, yaani viongozi wanaotumia dini kwa ajili ya masilahi yao, yaani fake prophets. Kamtumia mhusika mmoja anayefahamika kwa jina la Brother Jero. Brother Jero ndo main character, ndo starring wa play hii, ambaye yeye amemchora na kumuonyesha kama mchungaji wa mchongo ambaye anashindwa kutumia kuwaheshimu waumini wake, anashindwa kutumia dini vizuri na anatumia dini kuwanyanyasa waumini wake, na pia anatumia dini kama sehemu ya kujinufaisha yeye kama yeye. Sasa Brother Jero ni nani? Brother Jero huyu ni mtume ambaye alifundishwa utume na master wake anayefahamika kwa jina la Old Prophet, lakini baadaye alimsaliti huyu Old Prophet na kumdharau na kuona kwamba yeye sio mtumishi wa ukweli, yeye na kujiita yeye ni mtumishi wa ukweli, lakini baadaye wakaachana hawa watu wawili. Kwa hiyo kuna usaliti, kuna betrayal tunaiona kati ya hawa watu wawili. Brother Jero anajiona kwamba yeye ni mtu sahihi, ni mchungaji sahihi kuliko master wake aliyemfundisha utume. Baadaye wakaachana. Lakini mwandishi anatufahamisha pia kupitia monologue au soliloquy ya Brother Jero akielezea migogoro baadhi ya watumishi wa Mungu wengi waliokuwa wanagombania ardhi kwa ajili ya kuanzisha makanisa yao, lakini baadaye serikali ikaingia kati na kuwagawanya maeneo kwa ajili ya ujenzi wa makanisa. Lakini mwandishi pia anatufahamisha Brother Jero yeye alijenga kanisa lake pembezoni mwa bahari. Lakini mwandishi ameonyesha maisha ya Brother Jero kwamba ni ya maficho ficho sana, kwamba hata waumini wenyewe hawajui kwamba Brother Jero anaishi maeneo gani. Mtu wa kipekee aliyekuwa anajua tu nyumbani kwa Brother Jero ni Chume. Lakini mwandishi pia Wole Soyinka ameonyesha Brother Jero ni tapeli, anashindwa kulipa pesa za Amope baada ya kuuziwa kofia ambayo ilikuwa inamtofautisha kama yeye ni mtume, yani mchungaji, kwamba sija kafanana na waumini wa kawaida, lakini akawa anamzungusha, lakini anapiga chenga, lakini baadaye sasa anakuja kuonekana kuingia na mgogoro mkubwa sana na huyu Amope ambaye ni mke wa Chume. Chume ni mchungaji msaidizi wa Brother Jero ambaye Brother Jero anamfundisha utume. Pia Chume yeye ni mjumbe wa serikali za mtaa, lakini maisha ya Chume yanaonekana ni magumu sana, ya umaskini sana, anamiliki baiskeli na pia Chume anaingia kwenye mgogoro na familia yake na Amope kwa sababu swala la umaskini tu. Amope anamjaribu sana aachane na utume, yani utumishi wa Mungu kwa Brother Jero, afuate kazi zingine ili aweze kupata kipato, lakini Chume alikuwa amsikize mke wake, lakini mgogoro huo ukaibuka sana na Chume anataka aachane na Amope, lakini Brother Jero alikuwa anamkataza kwamba asije akaachana na mke wake.
Lakini sasa ugomvi huo ukawa umefikia kikomo na kumwambia kwamba leo nataka nikupeleke kwa Brother Jero ili aniruhusu kwamba uweze kwenda nyumbani kwenu. Kweli akampeleka nyumbani kwa Brother Jero, lakini sasa Brother Jero anaamka asubuhi na kumkuta Amope akiwa nje, ana kila kitu, ana vilago vyake, lakini Chume alimwacha pale pale na kwenda katika ofisi ya serikali ya mtaa kwa ajili ya majukumu yake. Brother Jero akaanza kuwaza namna ya kutoroka. Kweli alitoroka kupitia dirishani na Amope kweli akamwona, akakimbia, akaanza kuongea maneno mengi na kumtukana mwizi nini, lakini Brother Jero akawa ameenda kule kanisani kwake akiwa anawaza nani amempeleka pale nyumbani kwake. Kumbuka Amope amepelekwa na mume wake ambaye ni Chume, lakini sasa Brother Jero kweli hiyo siku hakuwa na furaha na waumini akiwa huko kanisani, waumini wengi walikuwa wanaingia kanisani kwa ajili ya maombi, lakini sasa siku hiyo Brother Jero hakuwa vizuri sana. Lakini baadaye akiwa huko kanisani Chume aliibuka katika maeneo yale kule na kuelezea yale ambayo yaliyotokea, na pia hiyo siku hiyo hiyo Brother Jero alimruhusu Chume aende kumpiga mke wake Amope. Mwanzoni alikuwa anamkataza asimpige kwa sababu atakuwa ameenda against na will of God. Lakini sasa Chume naye akashangaa, kwa nini leo ameniruhusu kumpiga mke wangu? Na kweli akaenda pale nyumbani kwa Brother Jero na kumwambia afungashe vilago aweze kurudi nyumbani, lakini Amope hataki, kwamba kama amekutuma unipige nipige nipige nipige, mpaka mwanamke analia anatoa machozi kwa sababu anahitaji chake, anahitaji pesa zake, kwamba akaanza kumweleza kwamba namdai pesa nyingi tu, lakini ananizungusha. Na baadaye Chume akapata awareness, ah, kumbe ndio maana alikuwa ananikataza, kumbe anadaiwa na mke wangu. Akabidi achukue basikeli yake na kuendesha huku akiwa na hasira kubwa sana. Kumbuka sasa huyu Brother Jero akiwaza kwamba kweli ataenda kumpiga mke wake, lakini hiyo siku hakumpiga Amope. Lakini siku zingine sasa Brother Jero Chume akawa ameibuka kanisani kwa Brother Jero akiwa anawatabiria mawaziri pamoja na wafanyabiashara wengine na watu wengine uongo, akaibuka na kuanza kumtukana matusi, anataka ampige ammalize. Lakini mwisho wa kitabu tunaona kwamba Chume aliachana na Brother Jero kwao, akawa amechukua 50 zake kwamba bora waachane, ndio mwisho wa kitabu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, Wole Soyinka aliandika play hii kutufahamisha sisi vijana hasasa na kutoa elimu kwa vijana ambao bado ni wadogo, wanafunzi, kwamba baadaye akiamini kuna baadhi yao watakuwa au baadhi yenu mtakuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tumia neno la Mungu vizuri kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada mkubwa kwako. Usitumie dini au neno la Mungu kuwalaghai au kuwanyanyasa watu wengine. Kwa maisha ya leo yameshabadilika kabisa. Kuna wachungaji wengi ambao wanatumia dini kwa ajili ya manufaa yao au kuwanyanyasa watu wengine sana, na kuna wengine wanatembea na wake za watu. Play hii ya The Trials of Brother Jero inatumika kwenye somo la Literature in English nchini Tanzania kwa lengo la kutoa maarifa pamoja na elimu kwa vijana wadogo ili wawe watu wazuri, ili wawe watumishi wazuri wa Mungu. Huo ndo mwisho wa short summary ya play hii ya The Trials of Brother Jero. Mimi naitwa Teacher Kaliko Doto Njige, the man of literature and the young African writer kutoka mkoani Shinyanga, ila kwa sasa niko Nzega, Tabora, shule ya wasichana ya Queen of Peace Girls Secondary School. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama una swali nitafute, nitakujibu vizuri sana. Asante sana.